Yes, mtazamaji wa Rich Media, karibu sana. Of course, tuko hapa kuzungumza swala zima la Chama, Clatous Chota Chama. Tunafahamu kabisa hivi yeye amekuwa na furaha toka asajiliwe klabu ya Yanga, amekuwa akianza upande wa sub. Of course nikasema kwamba nimtafute mjumbe wa kamati ya TFF tuzungumze naye tuambie kwamba kipi ambacho kina happen kuhusiana na swala zima la Chama, na inasemekana kwamba kuna taarifa na uvumi ambao unavuma kwamba Chama anataka aondoke katika klabu ya Yanga ama kuvunja mkataba wake. Kwenye line, hello.
Hello.
Mambo vipi ndugu yangu? Hello.
Okay,
Za huko ndugu yangu.
Hapo safi kabisa. Endelea vizuri.
Bana ndugu yangu, nimekutafuta hapa tuzungumze nawe, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wenye ngazi kubwa sana hapo TFF.
Ndio.
Bana, kuna taarifa ambazo zimevuma sana katika mitandao ya kijamii juu ya swala zima la Clatous Chota Chama kwamba inabidi ajiuzulu ama aondoke katika klabu ya Yanga kwa sababu inasemekana kwamba hana furaha na mkataba ambao amesaini, na nyinyi TFF ni mnajua issue za mikataba kwamba mchezaji inabidi ashiriki kila mechi katika upande wa kikosi cha kwanza. Pengine taarifa hii imewafikia?
Kuhusiana na Clatous Chama, kuwepo kwa taarifa kwamba anahitaji kuondoka katika kikosi cha klabu ya Yanga. Taarifa hizo kama ambazo zimeweza kutufikia sisi kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi kuhusiana na Chama kuondoka ndani ya kikosi. Ikumbukwe kwamba Chama alisaini mkataba mapema kabisa mwanzoni mwa dirisha la usajili, na taarifa ziliweza kutufikia sisi na awali mliweza kushuhudia kwamba Chama alikuwa akiomba ITC yake katika kikosi cha klabu ya Simba na akafanikiwa kupata, akawa ni mchezaji halali ambaye anatambulika na shirikisho la soka la Tanzania TFF kwamba ni mchezaji wa Yanga na ana mkataba wa mwaka mmoja ambao bado unahesabika kwamba ni mchezaji wa Yanga, ikiwa mkataba huo bado hajatumikia mechi za ligi kuu, ijapokuwa kwamba mechi za ngao ya jamii alicheza ambazo zinahesabika katika kama mchezaji ambaye amecheza mechi za ndani katika shirikisho. Kuhusiana na Clatous Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa wakati huu kutokana na kutokuwa na furaha, kwa sababu madai yanasema ya kwamba pengine labda kutokuwa na furaha. Tumeona mikataba mingi katikati hapa imevunjwa kutokana na wachezaji kutokuwa na furaha ndani ya kikosi chao. Mkaweza kushuhudia watu kama kina Dube ambao waliweza kuondoka ndani ya kikosi vyao.
Ndio.
Issue ya Chama kwa sasa ni ngumu kuondoka ndani ya kikosi chao kwa sababu mkataba bado unambana, na ukiweza kuzingatia kwamba mkataba huo aliosaini gharama yake kuuvunja pengine itahitaji pesa arudishe pesa pamoja na faini ambao pengine inaweza ikawa ni zaidi ya ile milioni 380 ambao alichukua kwenye mkataba wake. Kwa hiyo Chama kuondoka Yanga inawia wakati mgumu kwake kuondoka na kikosi hicho, labda kama Yanga watakuwa na option nyingine ya kuweza kumsaidia kutokana na madai ya kimkataba kwamba mchezaji asipocheza katika kikosi cha kwanza pengine atakuwa wamekiuka makubaliano ya kimkataba, na hiyo ipo kwenye vipengele kwamba pengine asipotimiza vile vigezo alivyokuwa akivihitaji anaweza akawa wamevunja makubaliano ya kimkataba. Lakini bado kwa sababu kuna mechi za ligi kuu zaidi ya 30 na mashindano ya kama Mapinduzi Cup ambayo yanahesabika na shirikisho pamoja na kombe la FA ambalo linahesabika na shirikisho la TFF. Kwa hiyo tungesema kwamba anaondoka sasa hivi kwa sababu hajacheza michezo ama hajapata nafasi ya kucheza, tunakuwa tunaongopa kwa sababu michezo ya ligi kuu ya Tanzania bado haijaanza. Tukisubiri labda at least ya mechi 10, 15 tungeona kwamba pengine katika matakwa yake ya kimkataba hayajafikiwa kwa vile walipokubaliana. Hapo unaweza ukasema mchezaji ana haki ya kuhoji kwa kile kinachoendelea, lakini kwa wakati huu ambapo mechi za pre-season kutokupata nafasi na mechi za ngao ya jamii sio kigezo tosha cha Chama kuvunja mkataba na Yanga.
Kwa mujibu wa meneja wa Chama, ameweza kuzungumza mengi sana katika mitandao ya kijamii juu ya kulia na Chama, kwa maana kwa nini mchezaji wake akubali ama amkubali acheze. Tunafahamu kabisa mtu aliyemleta pale Chama ni Engineer Hersi Said, wala sio matakwa ya kocha. Lakini pia naona kabisa kocha kwamba anakiuka mkataba. Pengine kuna adhabu tosha kwa kocha kwa kile ambacho anakifanya.
Kimakubaliano Chama hakuingia na makubaliano na kocha, aliingia makubaliano na uongozi wa Yanga. Pengine labda kama kutakuwa na kusema labda mapungufu ya kimkataba ambao walikubaliana, hapo ndio Yanga na Chama pengine ndo wanaweza akawa wana issue ambao wanaweza kukaa mezani kuzungumza juu ya kutokufikiwa kwa makubaliano ya kimkataba. Tunakubali kwamba makubaliano ya kimkataba yanatakiwa kufuata. Kama walikubaliana kwamba mchezaji anapaswa kucheza kwa kila mechi, tofauti na zile mechi ambazo labda pengine anaweza kawa yuko ni mgonjwa ama majeruhi ama sababu zingine za nje ya kifamilia, so pengine anaweza kuwa yuko pending kwa kuto kucheza, lakini kama yuko mzima, mikataba mingine inamruhusu yeye kuweza kufungua kama ni jarada katika TFF juu ya kuweza kuzungumzia sakata la mkataba wake kuvunjwa, lakini kwa sasa ni ngumu kwa Chama kuvunja kwa sababu bado hajacheza. Na kwa upande wa kocha, hakuna kocha ambaye ameingia makubaliano na mchezaji, bali timu ndio imeingia makubaliano.
Wewe kama mjumbe wa TFF na unafahamu kabisa kuhusu swala zima la kanuni zote za TFF ama kanuni zote za mpira wa hapa Tanzania, na lazima mkataba wakiwa na saini engineer awepo kwa upande wa rais wa Yanga au labda mwanasheria. Nataka nijue kabisa pengine ni kama wanasema kwamba wamekiuka matakwa ya mchezaji kutaka kwamba acheze kila mechi, pengine kuna adhabu tosha kwa uongozi kwa kile ambacho wanakifanya, na unaona kabisa wanamkosea mchezaji mwenye Chama, na inapelekea kuonekana kutokuwa na furaha akiwa katika kikosi cha Yanga.
Kama michezo nilivyosema, michezo ingefika zaidi ya 10, michezo ingefika zaidi ya 10 ambayo hajacheza, hapo tungesema kwamba labda pengine mikataba imekosewa kwa kukiuka yale masharti ya mkataba. Lakini kwa wakati huu ambao mechi za ligi bado hazijaanza na mechi za kimashindano hazijaanza kama mechi za klabu bingwa, bado ni ngumu kuweza kutolea ufafanuzi wa kusema Yanga wana makosa kwa sababu bado hawajashiriki katika mashindano. Ingekuwa tayari wameshashiriki, ungesema kwamba tayari kimkataba yupo, yani yupo Yanga iko nje ya makubaliano aliyokubaliana. Lakini kwa sasa Chama anatakiwa kusubiri kuweza kuona namna gani ambavyo kama issue hiyo ambayo meneja wake ama wakala wake amelalamikia, kama wataweza kufikia makubaliano, basi bila shaka itaweza kuonekana. Lakini kama atapata nafasi ya kucheza, basi hakutakuwa na haja ya kuvunja mkataba.
Kama mjumbe wa kamati ya TFF, una ushauri gani kwa timu za hapa Tanzania? Tunafahamu kabisa Chama ashiriki kucheza kama ndivyo ambavyo mkataba wake unahitajika kwamba acheze kila kikosi cha kwanza. Pengine una ushauri upi kwa wachezaji wa hapa Tanzania?
Kikubwa ni timu zinapaswa kuzingatia pamoja na wachezaji kuzingatia makubaliano ya kimkataba ambayo wanakuwa wameafikiana. Kama mchezaji wameafikiana katika makubaliano kwamba nitacheza michezo yote pasipokuwa na majeruhi, itapaswa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, basi itapaswa kuwa hivyo, yani lazima mchezaji acheze kwenye, lakini kama makubaliano walikubaliana kwamba atacheza lakini sio kwenye kikosi cha kwanza, basi makubaliano yanapaswa kuweza kufikiwa kwa pande zote mbili kutokana na makubaliano waliokubaliana.
Ndio. Basi
Kwa hiyo Chama anatakiwa aendelee kutumikia mkataba wake. Kama Yanga ikipita zaidi ya mechi 10 hakuna kuanza kwake katika kikosi cha kwanza kama makubaliano ya kimkataba yalivyoorodheshwa, basi anapaswa kuchukua hatua ya kulalamikia uongozi na kufikisha shauri lake katika kamati ya hadhi za wachezaji.
Basi nikushukuru na nikutakie usiku mwema.
Sawa sawa.
Yes, huyo ni mjumbe wa kamati ya TFF ameweza kuzungumza A to Z kile ambacho kimetokea, uhalisia wa Clatous Chota Chama, kile ambacho kinamsibu, mambo mengi ambayo yanatokea sana katika masuala zima ya kiuchezaji. Pengine kipi ambacho amekizungumza ni mengi ambayo ameyazungumza. Asikilize mwanzo mwenga. Mimi naitwa Presenter Rich. Una mtazamo gani? Unachika katika upande wa comment, nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.